Tumefika katika wilaya ya Rufiji ili kufanya ziara, na ziara hii imekuwa na malengo mahsusi, ni kuangalia maandalizi ya tahadhari kuhusiana na mvua za El Nino. Tunafahamu El Nino karibu tumeshapewa tahadhari nchi nzima, na hususan mkoa wetu ni mkoa ambao uko katika pwani ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo katika eneo ambalo linasemekana kitaalamu tunaweza kupata athari kubwa. Tumefika pale Muhoro, tumeona pale kuna eneo la Muhoro Mashariki, Muhoro Kaskazini, lakini kuna upande wa juu ambapo kuna kituo chetu cha afya. Eneo lile mwaka 2021 lilikuwa na changamoto kubwa ya mafuriko, na tuliona barabara ile yote ilifunikwa na maji, maji yalifika mpaka kwenye mapaa ya nyumba. Lakini tunafahamu serikali kwa ngazi ya wilaya imefanya kazi kubwa. Tayari pale kuna vijiji karibu vitatu na waliongea na wanakijiji na walikubali kuhamishwa, kwa sababu pale hatuna tunachoweza kufanya. Ule mto ni mkubwa, maji yale yanaingia mpaka baharini. Kwa hiyo lilionekana jambo jema ni kuwahamisha wananchi kupeleka sehemu nyingine. Na tunashukuru kwamba tayari eneo lilipatikana, lilikuwa la TFS, limeshapimwa viwanja 600 na vimeshagawiwa kwa wananchi, lakini bado tuna wananchi wengine bado hawajapata eneo la kuhamishwa. Kwa hiyo tunafanya taratibu na wenzetu wa TFS kuweza kuona tupate eneo ili wale wengine waliobaki waweze kuhamishiwa kwenye eneo lile. Jambo jema lilifanyika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale waliohamishwa wamepewa viwanja bure, hawakuuziwa, na hata hao wengine watakaohamishwa utaratibu utakuwa ndio huo. Kwa hiyo tumeomba wananchi waweze kufanya maendelezo, wasisubiri mpaka wakati wa dharura hiyo ya El Nino. Lakini tumewaambia vile vile wafuatilie maelekezo ya serikali, tutakapotoa tahadhari wazizingatie na kuondoka eneo hilo haraka. Lakini tumeenda kukagua hata lile eneo ambalo wamepewa. Tunashukuru kwamba tayari kuna ofisi ya katibu tarafa pale inajengwa, iko katika hatua za mwisho. Tunaamini kabla mwaka huu hujaisha itakuwa imeshakamilika na ataweza kuhamia. Kwa hiyo tunaomba wananchi pale ni eneo ambalo ni zuri, litakuwa na huduma za afya, huduma za elimu, stendi ya basi, kituo cha basi itakuwa pale, lakini mpaka sehemu ya maziko ya makaburi imewekwa. Kwa hiyo tunaridhika na matayarisho yaliyofanyika. Endapo changamoto ya mafuriko ya mvua za El Nino itatokea, tunaamini tumejipanga vizuri.
Kwa jina naitwa Somoe Juma, kazi kijiji cha Shela. Tumekubali na changamoto kwamba tutahamia maeneo tuliyotengewa huko na serikali kwa sababu ya changamoto zinazotukabili ikiwepo mafuriko huwa yanatuasili kila mwaka. Kwa hiyo serikali imejitolea, imetugea maeneo, tumekubaliana kwamba kuhama kwenda maeneo tuliyotengewa na serikali.
Naitwa Barakati Salma Abdalla, mkazi wa Muhoro. Tumekubali kuhama kutokana na maafa yanayotokea kila mwaka ya mafuriko. Kwa hiyo tuko tayari kuhama kwenye eneo hili kwenda kwenye eneo lingine ambalo litakuwa salama zaidi.